Ndani ya Kings Music,
Mimi niko hivi, yani niko kwa juu kidogo na waangalia Kings. Yeah. Mimi ndo I'm the CEO, owner and founder. So siwezi kuwa ndani. Kwa nje kidogo na waangalia.
msanii gani yoyote ambaye tutarajia ambaye hivi karibuni anaweza kuja kutambulishwa? Kwa sababu tumeona wametoka wawili, hakuna igizo jipya lolote.
Kwa hiyo lazima kuwa na igizo jipya.
Watu wanatarajia inawezekana labda King Music ni lebo kubwa, kwa hiyo inawezekana akatoka mtu akaingia mtu mwingine, moto ukaingia moto.
Kungekuwa na pengo of course tungekuwa tunatafuta replacement na nini, lakini kwa sababu tuko sawa tutakuwa vile vile na watu wasanii wako safi, kila mtu afanya ngoma zake, bado kuzitoa tu. Na mimi mwenyewe pia tayari nimeshajiandaa, bado kutoa ngoma tu.
Okay, fine.
Maulize huko.
Kigoma ni nyumbani, tunafahamu ni nyumbani na ni muda mrefu pia hujafanya show. Nataka tufahamu utofauti ambao utaenda kufanya Kigoma. Ushafanya nje sana, ushafanya hapa Tanzania sana, lakini kitu gani cha tofauti ambacho unataka kuwafanyia wana Kigoma?
Unajuaje labda hawapendi utofauti? Okay. Nitakachokifanya ni show nzuri tu, na enjoy. Na mimi kama unajua unapokuwa unarudi nyumbani, unarudi na furaha, una furaha zote na zawadi na nini vitu. So ni lazima nitakuwa nimeenda kufanya kitu tofauti automatically tu. Umeelewa eh? Labda pengine mtu akwambia kitu gani cha tofauti utatufanyia? Labda pengine hawataki tofauti.
Wanataka wanakuona kwenye TV tu.
Kwa nitawapa vitu ambavyo utawafanya wa enjoy na waendelee kunitaja na kunipenda siku zote.
Nafikiri list ya wasanii pia huwa inavutia watu wengi sana, wasanii ambao wataperform na wewe kwenye stage. Na wengi wana shauku sana kuperform kwenye stage.
Yes. Yes.
Tunafahamu mara nyingi pia unaweza ukaalikwa baadhi ya stage usimame, pia unakuwa umebanwa na sababu zako nyingine nyingine.
Yeah.
Fine. Kuna kitu gani ambacho pia utakiandaa wasanii ambao hujawahi perform nao kabisa, una plan ya kuperform nao kwenye hizi stage sasa hivi kuitofautisha na ambazo zilifanya, let's say ile ya Iringa na nini?
Siwezi kuambia kitu gani nitafanya exactly, lakini wasanii wamenipigia simu kuonyesha kwamba tuko pamoja na wana share furaha ya mimi kwenda Kigoma. Wamefurahishwa sana kwa sababu unapozungumzia ukarimu, ukarimu Kigoma upo. Ukarimu Kigoma upo, vipaji vipo Kigoma. Kwa hivyo tunapendeka tu automatically. Umeelewa? Kwanza kutakuwa na bewa la ukarimu. Nakumbuka uliniuliza swala la utofauti.
Yeah, of course.
Yeah. So mimi napeleka bewa la ukarimu.
Kwanza.
Kwa yoyote ambaye mwenye chake, hiyo hata nyinyi Global, muwe wapi, Tobingo, whatever, wote mnahitaji kusaidia watu ambao mnahisi kama wanahitaji misaada, basi katika bewa la ukarimu napokea msaada wako wote ule ambao utakaotoa, iwe shati, jiko, kofia, kiatu, pesa, chochote unaohisi kabisa nikimpa mtu kitamsaidia, baiskeli, gari, chochote, bewa la ukarimu itapeleka mpaka Kigoma.
Tuwe bingo. Okay.
Wow.
Ali, kwa nini imekuwa treni na sio usafiri mwingine wowote?
Lakini
We proud, we proud, we proud na treni yetu. Tunashukuru, tunafurahia na tunajiproud tena Tanzania. Leo imerudi tena na anafanya kazi vile vile. Kigoma, naweza kusema Kigoma, ukitaka kuenjoy raha ya Kigoma, tumia treni. Unaelewa? Raha yake ni Kigoma, uonekane umefika Kigoma, ushukie pale Lelwe ya Kigoma lakini. Kwa hivyo naona kama ni kitu kizuri. Vile vile mimi I'm proud. I'm proud kwa kazi anayofanya Mheshimiwa Magufuli. Amerudisha vitu vingi sana, kila kitu kinakwenda kama tunavyotaka. Lazima tutofautiane, lakini pia hata ufanyaji wa kazi pia uko tofauti. Ndio tofauti wetu uliokuwepo. Japokuwa kwamba kupush ni lazima tutapush na wewe tunapush, lakini sivyo kama unavyotaka sisi tupush. Umeelewa? Lakini watu tunawapush na vile vile kazi zinaenda kama zinavyotakiwa ziende. Yes, huo ndio tofauti uliokuwepo. Atakuwepo Billnass, atakuwepo Mario, atakuwepo AB Skills, atakuwepo wasanii wengi tu. Wasanii wengi watakuwepo, lakini kuna yule The Mafik pia watakuwepo.
okay.
Ukiangalia katika social media, mtandao wangu wa social media ya Instagram, nimeposti pale wale watu. Though na mambo mengi, lakini kiukweli nawashukuru uwepo wao na najua kwamba wananisupport kwa mapenzi kabisa, ya kwamba mimi ninafurahi sana kwenda Kigoma. Tarehe 14 nitakuwa ndani ya Kigoma, basi na share na wao kwenda kuenjoy na watu wa Kigoma, na vile vile Kings pia watakuwepo. Kuna Kayumba pia. Wasanii ambao wanahisi kabisa bwana kaka yetu anaenda Kigoma ana furaha sana. Basi wote wanaongozana na mimi.
Je, kuna wasanii ambao watatoka nje ya nchi ambao wanatarajiwa kufika Kigoma?
Hapana, hakuna hata mmoja.
Hakuna. Okay, swali langu kwa upande mwingine.
Burundi au?
Tushaona ulicheza kama mechi mbili tatu, lakini sasa hivi hatujui, hatuna maendeleo yoyote kwenye timu yako ya Costa. Je, mkataba umekufa au
Mkataba ulikuwa wa mwaka mmoja. Sasa hivi ni mwaka 2020. Ile ilikuwa mwaka 2018. Kwa hivyo mwaka mmoja ulishaisha bosi wangu.
ya tunategemea nini kwamba ndo Samatta anakushika mkono, labda una matumaini ya kwenda kucheza nje au bado utang'ang'ana na timu zetu hapo kwa kidogo?
Mimi profession yangu ni mwanamuziki. Sawa, mimi sio mchezaji mpira. Though nimecheza mpira, kila kitu cha kwangu mimi unachokiona kimeingia kutokana na muziki. Though nilianza kucheza mpira. Umeelewa? Lakini na passion ya mpira hiyo na itakuwepo siku zote. Nimeshacheza ligi kuu, katika bio yangu inaonyesha hiyo kwamba nimeshacheza ligi kuu ya Tanzania. Lakini vile vile yes, usikubali ukatae, lakini nimecheza. Kwa hivyo kinachotakiwa hapa ni kwamba ile hali ya kuweza kuinfluence sisi ni influencer, tunatakiwa kuencourage watu kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufanye kwa jamii yetu. Ndio hichi tunachokifanya cha Nifuate. Umeelewa? Nafanya Nifuate, nafanya huduma tofauti tofauti, zingine tunakwenda hatutangazi na nini. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tufanye sisi kama public figure, kwa sababu tu encourage na watu wengine waweze kupata msaada.
Inatosha.
Sasa hivi una maswali mengi.
Swali la mwisho timu, usajili unaendelea, lakini hatujajua kama kuna timu yote ishaanza kukuletea mkataba.
Ndio. Mimi sitocheza mpira professional. Nimemaliza.